Yes, Benito Godwin Gosbert Shangama. Kwangu mimi kumzungumzia Manula kuondoka Simba hakutakuwa na pengo kwa sababu katika msimu wa 2023-24 tunaona Manula hajacheza kwenye mchezo ambayo ni ya ushindani sana kwenye klabu ya Simba, na bado kukawa kuna golikipa Musa Pimpin Kamara na akaendelea kuperform kwenye level kubwa sana. Kwa hakutakuwa na pengo kwa kiasi kikubwa. Lakini tunasema yule alikuwa ni mchezaji wa ndani. Kuna wakati ambapo golikipa anaweza akaumia ama akafanya makosa, anahitaji kufanya mabadiliko ya kumuingiza golikipa mwingine ambaye naye ana experience kidogo, ana uwezo mkubwa. Nakumbuka kuna wakati mmoja mmiliki wa Simba aliwahi kusema Aishi Manula ana experience, lakini tunahitaji golikipa mwenye experience kubwa. Kwa hiyo pale ambapo unaona kama anafanya makosa, manake unahitaji mbadala wake ambaye ni Aishi Manula. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikasababisha Simba mkumbuke Manula ni replacement yake, yani wale ambao wanakuja kuchukua nafasi ya Aishi Manula. Yule ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Aishi Manula, wengi wanamtaja Yakubu Suleiman kwamba ndiye anaenda kuchukua nafasi ya Aishi Manula. Lakini ukitazama tumekuwa kwenye nchi yetu wachezaji wazao wamekuwa hawana mwendelezo. Yaani wamekuwa wanafanya vizuri kwenye msimu wa kwanza, lakini msimu unaofuata wamekuwa wana drop sana. Kwa hiyo si hatujajua kiwango chake kitakuwaje kwenye msimu ambao unakuja. Lakini kutakuwa na pengo kubwa sana kama Yakubu atafika kwenye viwango ambavyo Manula amevifikisha alipokuwa Simba. Lakini pili nisemee kwa Azam, kwanza watakuwa wamenufaika kwa kiwango kikubwa sana. Wamepata mchezaji mzawa ambaye wanaweza wasigharamikie sana kutafuta golikipa mwingine, kwa sababu mpaka sasa wana golikipa Mustafa, unamwongeza na Manula. Zile zile tunasema level zile zile za Mustafa anaongezeka Manula ambaye anaenda kuongeza kitu. Kwa upande wa Azam amekuwa na magolikipa wa kigeni, unaweza kuwa na magolikipa wageni hata watatu kwa msimu mmoja. Kwa hiyo kumuongeza Manula maana yake anapunguza zile gharama ambazo alikuwa nazo kutafuta magolikipa wa kigeni wengi. Watakuwa na Mustafa, atakuwa na Manula. Kwa hiyo hapo ni kocha mwenyewe namna ambavyo ataamua kuwatumia, lakini ukitazama uzuri wa Manula na uzuri wa Mustafa, unamwona Manula anaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Azam kwa kulingana na namna ambavyo Manula amekuwa. Manula amekuwa kwenye Azam kwa muda mrefu sana mpaka anatoka kwenye ule msimu wa 2017 ambao anajiunga na Simba. Alikuwa ni golikipa bora sana kwenye klabu ya Azam, napo kutokea vitu vichache vichache ambavyo vilimuondoa, lakini alikuwa ni golikipa bora. Kwa anajua utamaduni wa Azam, anajua Azam wanacheza kwa staili ya namna gani, anajua mazingira yale ndio amekulia. Kwa hiyo hakutamuia ugumu sana kuadapt yale mazingira. Lakini pia kitu kingine, inawezekana hajapata mashindano mengi ya kucheza, lakini Manula alikuwa anafanya mazoezi na timu ya Simba, alikuwa anapewa nafasi ya kufanya mazoezi, kile mazoezi ambayo alikuwa anafanya Kamara naye alikuwa anayafanya. Kwa hiyo Manula atakuwa kwenye kiwango kile, ingawa huenda kama amepungua kwenye fitness yake, lakini bado nahisi kuna muda mrefu sana, kwa sababu ndio tuko mwezi wa 8, mwezi wa 7 na tuna mwezi wa 8 hapa, tuna mwezi wa 9 ambao huenda ndo ligi ikaanza. Kwa hiyo atakuwa na muda mrefu sana pre-season hapo, huenda ikawa muda mrefu ikamrudisha katika kiwango chake. Lakini kitu kingine kikubwa, kama taifa tunanufaika kwa sababu tulikuwa tunataka golikipa ambaye atakuwa anastiki kwenye lile eneo, kwa sababu tumekuwa na mabadilisho. Leo anacheza Ali Salum, kesho atacheza Yakubu, siku nyingine atacheza Yona Amos, kitu ambacho kinakuwa kigumu sana kwa sababu unapokuwa na golikipa mmoja anakuwa anatengeneza wale mabeki anawafahamu kwamba kama Job hapa akifeli najua mimi nifanyeje. Kwa hiyo ndio maana nasema kwenye nafasi ya golikipa inakuwa ngumu sana kubadilisha, kwa sababu anakuwa anajua mabeki zake wa mbele ni wana udhaifu gani, na hapa kwa mfano mpira umepigwa mrefu, mimi nifanye kitu gani. Kwa hiyo kwenda Azam maana yake tutakuwa tumeongeza kitu kwa taifa, tutakuwa tumerudisha ile hali ya kwamba tuna golikipa ambaye ni namba 1. Mpaka sasa tunasema Manula ni icon kwa Tanzania. Kwanza hivi vilabu viwili Simba na Yanga vina kasumba ya kipekee yake sana. Unajua ukizungumzia performance ya Aishi Manula huwezi kumleti kwenye, kwa mfano tunasema 100% ukamleti kwenye 50. Hapana. Ana performance kubwa sana, lakini vile ambavyo vinafanyika kwenye hivi vilabu viwili na hasa wanapokutana wao kwa wao, yale yanayotokea huwa yanaathiri sana wachezaji. Kiwango cha Manula ni kile kile na hajabadilika. Kuondoka kwake kwenye klabu ya hizi Simba na Yanga inaweza kuwa ikasababisha kitu tunaita, kwa sababu hapa magolikipa wengi ndio watakao kigeni. Unajua hizi timu kubwa ama hizi timu Simba na Yanga, asilimia kubwa wao target yao huwa ni kimataifa sana. Yaani huwa wanahitaji mchezaji ambaye ana experience, ambaye atawasaidia kwenye michuano ya kimataifa. Na ukitazama sisi kwa Tanzania tuna wachezaji wachache sana ambao wako kwenye hii level.
Kwanza kutakuwa na athari kubwa sana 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 kwa magolikipa wetu. Unajua kunapokuwa kuna nafasi ya sehemu alafu tunaona kuna mtu yupo, maana yake anawatia moyo watu wengine kwamba okay, pale Simba kama yuko Chasambi na anafanya vizuri, na mimi nina uwezekano wa kwenda pale na nikafanya vizuri. Niseme kitu kimoja, ukitazama Egypt wenzetu waligundua jambo moja kubwa sana kwamba sisi tunahitaji tuwe na icon wetu pekee, tuna magolikipa wawe wa kipekee yetu. Wakakataza ile style ya kuleta golikipa wa kigeni. Kwa hiyo ukitazama ligi nzima ina golikipa wa kizao, maana yake inakuwa rahisi sana yani hata kuzalisha vipaji vya magolikipa, kwa sababu wanaamini kwamba hata nikicheza hapa nina uwezo wa kwenda kwenye timu kama Al Ahly, naweza kwenda kama timu kama Zamalek, kwa sababu wana ile limitation kwamba mnaweza kusajili wachezaji wote mnawasajili, lakini golikipa lazima awe mzao. Na ni kitu ambacho hata sisi Tanzania tunaweza tukakiiga kitu cha namna hiyo. Kwanza kutengeneza wachezaji wetu kwa wakizawa, kujiona wanaweza kupata nafasi. Kuondoka leo kwa Aishi Manula, namna ambavyo ameondoka, kuna uwezekano hata golikipa mwingine ambaye anatamani kwenda hizi timu kubwa anaona nikienda naweza nikapoteza kiwango changu, nikienda naweza nikajikuta asichezi kwa muda mrefu na bado nikashindwa kuperform kwenye ile level ambayo inahitajika, na nikatolewa labda kwa mkopo ama nikatoka tu nikiwa nimemaliza mkataba wangu na kiwango changu kikawa sio kile. Kwa hiyo kikubwa mimi nachokisemea kwenye hili, kwanza tunahitaji kutengeneza mkakati bora sana wa kuhakikisha tunatunza vilivyo vya kwetu, kuhakikisha vinatusaidia, kuhakikisha tunajenga usawa kwa wazawa na wageni, kwamba ni kweli tuna wageni wengi na ni quality yao ni bora, lakini hata sisi wazawa tulionao quality yao ni bora kweli kweli.